Mimi nitasema hili tu upande wa siasa za kitaifa. Wale watu ambao wamekubaliana kwamba lazima William Ruto aende nyumbani ni wengi sana, ni wengi sana, na hakuna mtu ambaye angependa William Ruto aende nyumbani zaidi ya mwingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wenzetu ambapo wako kwenye upinzani wasifanye ile wanaita gatekeeping ya hii one term movement. Hakuna mwenye one term movement. Sisi wote hapa, hata Busia ukiuliza hapa kwenye soko, watu wanasema one term. Kwa hivyo usiwe ni kana kwamba wewe ndio unajichagua kwamba wewe ndio kiongozi wa one term movement. Wengine wetu kama Sifuna, vile mnavyonijua, nilikuwa naimba Ruto must go 2023 nikiwa na sufuria kwa kichwa, na wakati huo hata Rigathi Gachagua bado alikuwa na nani? Alikuwa na William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuwaomba wale viongozi walioko haswa kwenye upinzani, kama unakubaliana na kauli ya walio wengi wa Kenya kwamba lazima tumfanye Mheshimiwa Ruto one term president, tusitoe cheche ama semi ambazo zinapelekea kuwadhulumisha wengine wenye mawazo sawa na yenu. Unanielewa? Kwa hivyo hii mambo ya kuita watu project kwa sababu wewe unataka uonekane ni kana kwamba Kenya hii we have only a choice of five people. It is not possible. The people who are better than William Ruto in this country are more than 50 million. We are 55 million people. You cannot tell me we cannot find somebody who's better than William Ruto. So wasitufanye ama wafanye Wakenya wafikirie kwamba ni watu watano tu walioko kwenye opposition, ati kama si huyu ni huyu ama si huyu ni huyu. Kenyans have choices. Kenyans have choices. Na hata hapa Busia kuna mtu amesimama urais. Kwa nini hamuniulizi mambo yake? Sauti zote ambazo zinasema lazima tuikomboe nchi yetu lazima zifanye kazi kwa kipamoja, lakini hii mambo ya kurushiana cheche za maneno, kwa sababu inatakana wewe uonekane ni kana kwamba wewe ndio mwanzilishi wa hii mambo ya one term. One term tulianza sisi kina Sifuna 2023 tukiwa na sufuria kwenye kichwa tukisema Ruto must go, na wengine wenu mlikuwa wakati ule na nani na Ruto huyo huyo ambaye mnasema ni mbaya. Sasa hivi wanasema tumetumwa sisi ni project, kwa sababu unajua kuna wazee ambao wanafikiria vijana hatuwezi kununua hema kama ili tuweke mkutano hapa tuongee. So wanaanza kusema oh, tumepewa pesa na watu fulani. Watoe ushahidi, watoe ushahidi kwamba tumepewa fedha na watu fulani. Kenya haijakosa viongozi and we cannot be limited in our choices because there are many people, millions of people who are better than William Ruto and any of them can be president. Mtu asikuambia ati ni watu watano peke yake.